Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu llahi alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tumerejea katika kipindi chetu kitukufu wa bihaulillahi ta'ala sanantaliqu ila anwa'i as-sabr. Tutazungumzia moja kwa moja aina za subra. Kama tulivyopata kuona katika darsa ya mwanzo subra ni nini, basi leo tunaangalia aina za subra. Ndugu zangu katika imani, subra inagawanyika katika aina tatu kuu. An-naw'u al-awwal as-sabru ala al-mahdhurat, ni kuwa na subra katika vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha navyo. Ama aina ya pili ni as-sabru ala al-maqdurat, ni kuwa na subra katika vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kashavikadaria kwa wanadamu wote. Ama aina ya tatu huwa as-sabru ala al-ma'murat, ni kuwa na subra katika vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kuvifanya. Ama leo tutachukua aina moja ya as-sabru ala al-mahdhurat, kuwa na subra katika vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha navyo. Tuchukue mfano mmoja katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifate nyayo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, na yule yoyote ambaye atakayefuata nyayo za shaitani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, kwa hakika shaitani yeye siku zote huwa ni mwenye kuamrisha mambo machafu na mabaya na yenye kuchukiza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nasaha zangu tuwe ni wenye kusubiria, tusizifate nyayo za shetani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia hivi anatupenda, kwani kama alivyosema fa innahu ghafurur rahim au innahu halimun ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma na ni mwenye mapenzi kwa waja wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha navyo ili tuweze kupata pepo yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.